Hello, hello family. Hello watu wangu, naamini ya kwamba mnaendelea vizuri popote mlipo. Labda nitoe tu salamu za pekee ambazo ni za mwaka huu 2025. Heri ya mwaka mpya 2025. Happy New Year. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo na ni matumaini yangu kwamba mliumaliza mwaka uliopita 2024, 2024 mliumaliza salama kwa shangwe na vigelegele, na kuingia mwaka huu wa 2025. Wengi wetu wanategemea mambo mapya. Wengi wetu walimuomba Mungu mwaka uliopita, walimuomba Mungu vitu fulani fulani, lakini mwaka huu tulipoingia, basi wengine ni mwaka wa kushukuru, ni mwaka wa kupokea, ni mwaka wa kurejeshewa. Kwa hiyo tuwepo pamoja kwa furaha, lakini pia msisahau tuna channel Glady Safari Channel. Bado nipo, bado naendelea, karibuni sana. Mwaka uliopita 2024, 2024 nilikuwa Africa, East Africa, na nilitembelea kama channel yangu inavyosema, Glady Safari Channel. Nilisafiri, nilienda nchi mbili katika East Africa, na katika nchi hizo niliona ndugu na jamaa na marafiki, na pia niliona watoto wetu. Tunao watoto wetu ambao wako Afrika, na niliweza kuonana nao na tulifurahi sana, na pia niliweza kuwa na wajukuu, tukasafiri safari ndogo ndogo na wajukuu. Unajua tena grandma na grandchildren. Kwa hiyo tulisafiri na tukawa na trip mbalimbali, na tukaenda kula, tukaenda kucheza, tukaongea, tukajadiliana. Nisiende mbali sana, tulikuwa na masomo ambayo tulikumbushana na wajukuu, nilikumbushana na wajukuu masomo fulani fulani. Tukawa na hatua kama 5 ama 6 ambazo tulijadiliana na wajukuu, kuona tu jinsi ambavyo mawazo yao yalivyo na tabia zao zilivyo, na tukaongelea mambo mengi sana. Nisimalize utamu, waweza kuingia wewe mwenyewe ukaangalia. Ninayo sehemu ya kwanza, ninayo sehemu ya pili, ninayo sehemu ya tatu na ya nne na ya tano. Tulikuwa tunajadiliana mambo mengi. Ukiingia huko utayaona, na usikose kuwa na watoto wako, kuwa na wajukuu zako mkisikiliza, na pia usikose kushare na watu wengine. Kuna watu ambao ni wagumu kuingia kwenye YouTube ama hawawezi kuingia kwenye YouTube, lakini ukishare nao basi inabidi waingie kule kwa nguvu, kwa sababu wamepata message kutoka kwako. Kwa hiyo inabidi waingie kule kwa nguvu na waweze kuangalia na kujifunza. Basi usikose kushare, kulike na kusubscribe. Subscribe please, subscribe channel hii ili iende mbali na ili wengi waweze kupata yale ambayo unayapata wewe. Basi Mungu akubariki. Tutaenda kuanza na clip yetu ya kwanza. Karibu, karibu. Hello guys. Hello.
Hello.
Hello my grandchildren.
Hello, Grandmother.
Thank you. Today we are going to talk about school manners. And what do you think we need to talk about school manners? What do you think? What do you say about school manners?
School manner, it's like a manner which you do at school.
It's A behavior which you are showing in school, right? A behavior. How do you communicate with other students? How do you communicate with the teacher, your teacher, right? Saa nyingine unakuta mwalimu anaongea hivi. Mwalimu akiongea yuko ubaoni anaongea, wewe umekazana kushika kakitu huku chini huku. Kabla kuna una kasaa kako ya maika nini, umekazana. Mwalimu anaongea, mwalimu anaongea, umekazana. Na akikuuliza fulani, Joy, J, kwa nini mimi naongea umeinama chini? Nakusikia mwalimu, nakusikia. Unanisikia na unaendelea kufanya vitu huku chini. That's a bad manners in school, right? Mara mwalimu anaongea, umefanya fanya hivi, umemshika mwenzako, umefanya sijui nini nini, mnaanza kucheka. That's bad manners in school. Mtu mwingine aniambie ni bad manner in school ni kitu gani, ni namna gani? Jay?
Maybe not focusing in classes and yeah.
Yeah, not focusing in class, yeah? Right. And you?
The teacher is explaining while we are playing and you cannot understand the lesson.
Yeah. That's good. That's very good. Mwalimu anafundisha darasani, unacheza, huwezi kuelewa lile somo. Who else can explain? Try to lift up your voice because we have many people that they are listening on us. They want to know what are you saying, right?
Yes.
Okay. Glad?
Like you not obey teachers.
Yes. Kutowaheshimu walimu wako. Do not obey your teachers is very bad. And that's a very, very bad manners. Tunatakiwa tutii rules. We need to obey those rules because you are there to learn, right? You are not there to bring your rules from home to bring in school, right? Yeah, kwa hiyo tuwe waangalifu. What about you, Sharon? Anything? Bad manners in school? Anything? You will say later? When we are doing math, maybe you have math, you are doing math in school, and somebody's telling you, can you show me the answer? Can you show me the answer? Is that the good manners in school? Tell me about that. What is not good? Uh-huh.
Maybe the teacher gave you homework and then you didn't do at home.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
And then you go to do it at home. At school, when the teacher see you, it's going to stick you, and then I say the teacher have disrespected you.
Yeah, that's a good point. Ni point kubwa sana. Tumemaliza. Uh-huh.
I have one saying arguing with teachers.
Huh?
Arguing with teachers.
Arguing with teachers. That one is not good. You need to obey your teachers. You need to know what teachers are saying about you in the class, and you need to obey it, right? Glady, nothing to say for now? Okay. We have already finished the school manners, right? Thank you.